Je, hiyo ni ungwana?
Haya mtazamaji, hayo yakijiri ni kwamba shirika la Global Fund linaitaka Wizara ya Afya kurejesha shilingi milioni 184 haraka iwezekanavyo, ambazo mtazamaji zinadaiwa kufujwa katika mwaka 2020. Na kwenye barua yake kwa katibu wakili wa Wizara ya Afya tarehe 3 mwezi Aprili, shirika la Global Fund lilianika wazi dukuduku zake kuhusiana na matumizi ya shilingi milioni 72. Hazina hiyo inataka majibu ya kueleza fedha hizo kinagaubaga katika muda wa miezi miwili, wakati uchunguzi wa zingine milioni 75 ukiendelea.
Kiwewe kimegubika Wizara ya Afya kufuatia madai ya uporaji wa shilingi milioni 184 zilizokusudiwa kuangamiza ugonjwa wa malaria. Shirika la Global Fund limetangaza hatari. Linasema sharti fedha hizo zirejeshwe mara moja iwapo wizara haitafafanua mbivu na mbichi kufikia Juni 3 mwaka huu. Mnamo tarehe 28 mwezi Machi mwaka huu, hazina ya Global Fund inayofadhili vita dhidi ya ukimwi, kifua kikuu na malaria iliwaita makatibu wawili wa Wizara ya Afya, Dr. Josephine Mburu na mhandisi Peter Tum, kwa mkutano wa dharura baina ya tarehe 4 hadi 6 Aprili kuhusiana na wizi wa mamilioni ya pesa. Barua hiyo inasema uchunguzi umefichua shaka kuhusu matumizi ya shilingi milioni 184 na kugundua uporaji wa fedha. Tarehe 3 Aprili, hazina hiyo ilianika wazi kashfa katika kitengo cha kukabiliana na malaria. Dosari iliyofichuka kwa mhasibu wa Wizara ya Fedha Machi tarehe 7 mwaka 2022. Fedha zinazoshukiwa kuporwa ni milioni 148. Mathalan, Global Fund inataka maelezo kinagaubaga katika miezi miwili kuhusu milioni 72. Ni malipo zaidi ya gharama ambayo ni shilingi milioni 2.1, gharama ya mafuta ikiwa ni shilingi milioni 2.8, malipo mara mbili katika kaunti ya Kilifi ikiwa ni shilingi milioni 6.4, na kisha gharama bandia kwa mujibu wa Wizara ya Fedha ikiwa ni shilingi milioni 61.4. Huduma za walinzi huko Homa Bay zilihesabiwa siku 244 kwa shilingi 500 kwa siku na wangefaa kulipwa 120,000, lakini walilipwa shilingi 136,500 kila mmoja, kufikisha milioni 8.3 badala ya milioni 7.4. Yaani kuna maswali kuhusu shilingi 892,500. Aidha, malipo kwa kaunti 7 za Turkana, Uasin Gishu, Kisumu, Migori, Kwale, Mombasa na vilevile Nandi yalizidishwa. Huko Vihiga, malipo ya mshirikishi wa vita dhidi ya malaria pia yalizidishwa. Yamkini alizuru wadi 7 tofauti huku akilipwa siku 5 kwa kila wadi. Kumbe huduma ilifanywa siku 9 pekee kati ya Juni 21 na 29 mwaka 2021. Sasa kuna shaka kuhusu shilingi 124,000. Marsabit shilingi 672,000 zilitolewa kusimamia usafiri ili hali hakukuwa na stakabadhi za malipo. Pia kulikuwa na malipo ya kimakosa ya shilingi milioni 21.6 huko Kilifi tarehe 7 Juni mwaka 2021. Walipofuatilia ni shilingi milioni 15.1 pekee zilizorudishwa na milioni 6.4 zikizama. Uchunguzi wa Wizara ya Fedha ulibaini milioni 3.7 zaidi zilitumika katika hoteli, kadi za simu zikigharimu milioni 28. Gharama ya kusambaza neti ilikuwa shilingi milioni 7.2 huku walinzi wakipewa milioni 22.3. Hazina hiyo imetangaza wazi kwamba ni lazima Wizara ya Afya irejeshe shilingi milioni 184. Aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe aliwahi kuzungumzia peupe na waziwazi kuhusu ukora katika wizara hiyo. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ameambia NTV kwamba mkutano huo wa dharura ulifanyika mwezi Aprili, ingawa hakutoa maelezo zaidi. Duncan Khaemba, NTV.
Naam, asante sana Duncan Khaemba.